Naam, tunapozidi kuchanganua mada yetu hii leo kuhusiana na swala la nyumba za bei nafuu, haswa baada ya Rais William Samoei Ruto kuidhinisha mswada uliokuwa bungeni na kuwa sheria hapa katika kaunti ya Nyamira. Leo hii tunaungana na wenyeji ili watuelezee, je, wana imani kwamba wataweza kumiliki nyumba hizo na maoni yao ni yapi kuhusiana na swala hili zima. Na tutaanza na wewe, uanze kwa jina, utuambie wewe kama mkazi ama mwenyeji wa kaunti ya Nyamira, uko na imani kwamba utaweza ama utapata fursa ya kumiliki hiyo nyumba na maoni yako ni yapi?
Kwa majina ninaitwa Alois Ombea Auta, mimi ni mkaaji wa Nyamira. Ninapozidi kuangalia tangu ripoti ilipofika ya kwamba tutakuwa na manyumba atachengwa naitwa affordable house, sioni maana ya manyumba hii. Mimi mtu kama mimi sasa kwa miaka 60 na kuelekea mbele, sidhani ya kwamba nitaweza kutoka kwangu niende kuishi nyumba ingine tofauti ya serikali na sina kazi na niko nyumbani. Hiyo hatuwezi kudanganyana ya kwamba mtu ya miaka kuanzia 70 kuelekea 60 ataweza toka kwake kwenda kuishi nyumba hiyo.
Mimi naona kwamba serikali imeweka mikakati kamili ambayo itawezesha mwananchi wa kawaida, mama mboga ama mtu wa bodaboda kumiliki nyumba hapa Kenya. Tumepata kwamba wakati rais alikuwa anaweka sahihi katika hii mswada alisema kwamba kutakuwa na zile nyumba ambazo za watu wa kiwango ya chini ambayo at least kila mtu atakuwa analipa shilingi 3,000, na akilipa hiyo watafika mahali itafika wakati ambapo hiyo nyumba itakuwa ni yake na yeye ndiye atakuwa mmiliki wa hiyo nyumba.
Sina imani kwamba mwananchi ule wa kawaida ambaye anaitwa hustler atapata nafasi ya kumiliki hii nyumba. Mwanzo mjue kwamba hustlers ni wale watu ambao wametazamiwa kuwa ni watu wa chini kabisa. Ukiangalia hustlers pale Nairobi, wengi wanaishi kwa zile vibanda ama nyumba ambazo zaidi ya zile nyumba ni mbaya. Na ni kwa nini wanaishi kwa hizo nyumba? Ni kwa sababu hawawezi kukimu yale mahitaji ya pesa ili wawezeshe kuishi maisha mazuri. Sasa wakisema kwamba watakatwa 3,000 zitatoka wapi mwanzo? Hilo ndio swali langu. Pili, kwa wale ambao labda wanafanya kazi serikalini, ambao sasa serikali inasema itaenda kuwatoza 1.5%. So what happens kwa wale ambao already sahi wako na mortgages, loans ambazo wanalipa walizozichukua kujenga nyumba zao? So itakuwa ni gharama juu ya gharama nyingine ambayo kwa sasa hivi wanaendelea kukatwa. So it will be double taxation.
Mimi na support hii housing, affordable housing sababu ya yale manufaa ambayo italeta kwa nchi. Number one, italeta ile employment, ita create employment to the youth, to the masses, na hii itakuwa kama economic stimulus. Number two, land imekuwa scarce, so kutengeneza zile affordable housing itasaidia sana instead ya kila mtu kuwa na nyumba yake, at least tukuwe na communities penye people live na watu wengi wanaishi. Na land tukijua kwa ni factor of production, population inaendelea kuongeza lakini land haiongezi. So this affordable housing is a very good project, ita support housing, tukuwe na zile dignified houses, watu wanaishi vizuri, penye tuko na running water, tuko na security na ikuwe na mpangilio mwema katika ile housing. Na ukiangalia kwa ile levy yenye inatozwa kwa hii affordable housing ni chini mno, si ile ya kiwango ya juu sana ambayo unaweza sema inaumiza mwananchi.
Mambo ya affordable housing, we support that, but the housing levy, sababu unapeleka mzigo kubwa kwa huyu already the Mkenya mwenye kuna mzigo kubwa, sababu ukiangalia bei ya bidhaa iko bado ghali, na bado huyu ndio yule mtu unataka kukata. Na pia ukiangalia hii mambo ya affordable housing, wakati wanasema wanataka kutarget hao watu wenye hawafanyi kazi kwa serikali, watawakata namna gani? Sababu wache kuwa nini, serikali wache kuwa tu wakora, sababu utakata aje huu mtu, utapata aje hii pesa yake? Unless if you do ukiweka hii affordable housing ama housing levy kwa consumables, hakuna vile utaipata kwa huu Mkenya wa kawaida.
Naam, hao ni wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira wakitoa maoni kinzani tu kuhusiana na swala hili, baadhi wakiunga na baadhi wakipinga mswada huu, na wale wanaopinga wakisema kwamba serikali haijaweka mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kwamba yule anayefaa kupata hiyo nyumba anaipata, japo baadhi ya wale wanaoiunga wakisema ni jambo zuri na litakaloangazia wale Wakenya ambao hawajaweza kupata makazi mazuri ya kuishi uweze nao kufaidika kama Wakenya wengine. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, tukitoka Nyamira cha nimpe nafasi pia Robert Masai atoe maoni yake kwa kile ambacho alimesikia kikizungumzwa studioni.
Naam, Rashid Abdalla, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka hapa Kajiado, hususan mtaa huu wa Majengo, ambapo nitajiunga na wananchi ambao wata labda changia mada hii ya leo kuhusiana na swala la nyumba ya bei nafuu. Sasa ukikaribia tu hapa hivi, ndugu, tueleze labda unafahamu mpango huu tayari ni sheria sasa hivi, labda unaifahamu na unaifahamu vipi?
Ninafahamu ya kwamba imekuwa sheria tayari. Okay. Kwa majina yangu ni Jairus Locha almaarufu Bonoko. Habari hii ya housing tuliweza kusikia kwamba jana ilipitisha ikawa sheria. So mbele ni kukubaliana na hali jinsi ilivyo, maana already ni sheria. So habari ya hii housing levy nisikia kwa mara nyingi tunasikia kwenye runinga kwamba ilifanyiwa, ilipitia hiyo public participation. Lakini ajabu ni kwamba sisi wakazi wa Kajiado hatujawahi sikia ama kuwahi kuona mambo na kusema ati public participation. Ama kama ilifanyika Kajiado hii, watuambie ilifanyika wapi, na kama ni sisi tulikosa watuambie ni sisi tulikosa. Lakini habari ya kwamba public participation hapa kwetu Kajiado haijawahi tokea. Pili, serikali inang'ang'ana na kupigana na ile land grabbing. Leo hii tunaambiwa hizi nyumba za bei nafuu inajengwa juu ya shamba serikali. Baada ya sisi kununua hizo manyumba ama watu kuuziwa hizo manyumba, tutaimiliki manyumba kwenye nyumba kwa mali ya serikali ama serikali itatoa hiyo mali irudi kwetu? Ni maswali ambapo tumekosa majibu kwa sababu hakuna vile nyumba bei nafuu nitauziwa nyumba kwa ardhi ya serikali, ili hali serikali yenyewe inang'ang'ana kung'ang'ana kupiga vita ili watu watoke kwa shamba nini, kwa shamba serikali.
Haya, asante sana. Labda tupate huyu pia hapa hivi, unaweza karibia hapa kwa jina lako. Wewe ni kijana ambaye labda unatamani siku moja kuwa na nyumba, unaona mpango huu utakusaidia vipi kama mkazi wa mtaa huu wa Majengo?
Asante sana Masai Robert. Ile kitu tunaomba serikali, hii mradi si mbaya. Na ya pili, serikali ile kitu sana sana hii ikikuja hii mradi hapa Kajiado sasa wanajuthi tutapata kazi. Hii mradi sio ni ikiwa mbaya sana sana kwa juthi sisi.
Haya, sawa, hebu tupate pia hapa hivi, unaweza karibia tu hapa alafu tueleze. Tayari mpango huu umetiwa sahihi na rais, sasa ni sheria ambapo wananchi watahitajika kutozwa na mambo kama yale ili kufanikisha mpango huu. Kama mwananchi wa kawaida, labda unaelewaje swala hili na unaona kama utanufaika?
Kwa majina naitwa Boniface Jengo. Hii mradi tumeikubali kama Wakenya kwa sababu ni kitu ni mradi utatusaidia nchi yetu na ni maendeleo kwa nchi yetu. Lakini niko na swali moja. Hii nyumba tunaziona kwa televisheni, zitafika aje huku upande ya nini ya Kajiado? Juu tunazionanga zimepitishwa, lakini hatujaweza kuthibitisha kwa macho yetu kama ni ukweli ama tunadanganywa. Ya pili, tutatozwa nini? Tunatozwa hiyo ushuru ya kutoa, hatujakataa tukitoa. Swali ni je, sasa sisi kama wakaaji wa Kajiado, percentage kubwa tuko jobless, pesa tutaipata aje ya kulipa hizo majumba?
Haya, sawa. Nafikiri ni maoni ya wananchi kutoka mtaa huu wa Majengo mjini Kajiado ambao wamechangia kwa kina wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hili nzima la, na nafikiri katibu pale ameweza kuwapata vizuri na ataweza kutoa majibu kuhusiana na swala hilo. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai, lakini moja kwa moja na kupeleka kwa mwenzangu kule kaunti ya Makueni, Michael Mutinda. Kazi kwako.
Naam, Robert Masai, asante sana ukiwa hapo kaunti ya Kajiado. Niko kaunti ya Makueni kama vile ulivyotangulia kusema, na tunataka pia tusikie wakazi wa kaunti ya Makueni wanayepi kuhusiana na mchakato mzima huu wa nyumba za bei nafuu, kwa sababu ni mchakato ambao umekuwepo kwa muda na umezua maoni tofauti tofauti. Na wiki moja iliyopita Rais William Ruto aliweza kuzuru hapa kaunti ya Makueni alipokuwa anahudhuria ibada mchango wa kanisa Katoliki hapa, na aliweza kuahidi kwamba mradi huo pia utafika hapa kaunti ya Makueni. Na hapa kaunti ya Makueni kumekuwa na mradi wa nyumba ambao ulianzishwa mwaka 1900 miaka ya 90, na mradi huo ukakwama, na aliweza kuahidi kwamba kwa kipindi cha juma moja lililokuja kutoka alipokuwa hapa, basi mradi ule wa nyumba ungeweza kurudiwa na kuanza kujengwa, lakini kufikia sasa hakuna kubwa ambalo limeweza kufanyika katika mradi ule, na bado watu wanasubiri kuona nini kitakachofuatia. Wacha tusikie kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni watuelezee kuhusiana na mchakato huu. Rais William Ruto aliweza kutia saini ule mswada kuwa sheria. Sasa mambo ya kukatwa fedha za nyumba za bei nafuu ni sheria. Wewe kama kijana youth wa taifa la Kenya unachukulia vipi swala hili? Anza na jina.
Asante sana. Kwa majina ni Fidelia Sila, nikiwakilisha kikundi cha wanarika cha Jumuisha Initiative kutoka kaunti ya Makueni. Kulingana na mimi, maoni yangu naweza sema hili jambo si baya, lakini jinsi ambalo limetekelezwa ndivyo ubaya unaingia. Kusema ya kwamba wananchi wangehusishwa zaidi, sana sana vijana, na ulivyoona juzi nimeona katika magazeti kwamba ambao walichukua loan ya HELB itafika mahali sasa wanafungwa. Kwa hivyo unaona hali tayari ni mbaya, vijana hawajaweza kulipa madeni ambayo yalichukua ili wajisomeshe, na kuna pia shida ya kazi, kupata kazi kwa vijana, na hali imekuwa ngumu sana, na ukiongeza mambo ya housing levy itakuwa gumu zaidi.
Lakini rais anasema kwamba katika ule ujenzi wa zile nyumba kutakuwa na nafasi za kazi.
Kutakuwa na nafasi za kazi, lakini jinsi nilivyosema hapo awali, hali ambayo imechangia kwa hili jambo kufanywa, if I may say in English, the manner in which it was done, hakukuwa na kuhusishwa kwa wananchi, hawakuulizwa kama hili ni jambo ambalo wangetaka lifanyike. Naona hapo ndipo kuliingia dosari. Lakini kwa ujumla ni jambo zuri, lakini shida ni jinsi ambavyo lilitekelezwa.
Ingependa liboreshwe kivipi?
Wananchi wahusishwe na sana sana wanarika. Ni jambo nzuri kwamba kuna wanarika watapata kazi na watapata hali za kujikimu kimaisha kupitia hii miradi, lakini pia kuhusishwa na watu kupeana maono yao, na si sana kuhusu kupeana maoni yao, pia maoni yao yachukuliwe na yatekelezewe maanani.
Asante, tusikie mwingine hapa, labda wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na?
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kioko, mimi ni mkaaji wa Makueni County hapa Wote. Wakati Rais William Ruto alitutembelea na kutuahidi ya kwamba zile nyumba zilikuwa zimejengwa kitambo 1997 na Pelican contractor. Contractor atakuja Monday aanzishe hizo nyumba tena na ajenge zingine 716 ili zote zitoshee 1,000. Wananchi walitoka hapo na furaha juu tunajua ya kwamba level ya unemployment ni kubwa sana, lakini hiyo Jumatatu iliyofuata juu tulikuwa tumeambiwa twende huko, wale wanapika uji, engineers, wale wanachora nyumba, wale masons, twende huko. Hatukupata mtu, lakini tukashindwa, ni tulikuwa tumeambiwa Jumatatu ipi, juu wananchi walirudi wakisema hey, hatujaambiwa ni Jumatatu ipi. Lakini ile tunataka kuuliza serikali waanzishe hiyo mjengo, hiyo ni initiative nzuri sana, ile tu hii levy ndio inaumiza wafanyikazi wa serikali. Juu kama tungetafuta mbinu zingine za kulobby resources, acha kutoa kwa mshahara ya wafanyikazi, ingekuwa mzuri sana. Juu kuna alternatives zingine serikali inaweza tumia, si kufinya mwenye nchi. Na unajua tu uchumi vile iko sana sana, watu wa Makueni huku kuna ukame, ukienda Kitiza kuna ukame nyingi sana, na tunataka msaada wa wafanyikazi wale wanafanya huko wanalipwa na pesa za serikali, ndio wanasaidia maskini bado. Sasa hiyo kusaidia maskini na utoleze kodi, unapata ya kwamba hauna nguvu, hauna pesa na hata utafanya maendeleo kwa boma lako.
Asante, tusikie mwingine wa mwisho hapa tukimalizia. Rashid, labda maoni yako ni yapi? Wanasema kwamba kuna nafasi zaidi za vijana zinapatikana za ajira, na vile vile wanasema kwamba walihusisha, kulikuwa na public participation. Sijui maoni yako ni yapi tukimalizia?
Kwa majina ni Shadrack Ndetei kutoka Makueni. Hii project ya affordable housing, it's a good project to the young people kwa sababu inawapea kazi. And number two is that mahali kuna slums, watu watapata majenzi ambao wataishi badala ya kukaa kwa slums, and it's an alternative compared to zile project zingine za private ambazo they are very expensive. But on the other route ni sisi kama wananchi tunataka kujua why is it that the project haina ile consultative approach ya sisi kama wananchi, the government na viongozi ambao tuko nao, tujue ni project tunataka kufanya, but can we do it in a lawful way?
bila kulazimishwa, bila pressure, mambo polepole. Lakini kwa vijana tunasema wacha vijana wafanye hii project kwa kupata kazi, lakini pia serikali ijali ambao wanakatwa kodi pia isikatwe, watakuwa wanaumizwa in one way or the other, but at the end of the day the young people get jobs. Lakini pia after hiyo project, what next? That is what we want to understand the young people.
Asante Rashid. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Makueni na wamesisitiza sana kuhusishwa. Wanasema ni mradi mzuri, lakini jinsi unavyofanywa basi ni kuna tashwishi, kuna dosari ambazo wanasema zingeweza kuangaziwa ndiposa kuwe hakuna matatizo. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda, kwako Rashid.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano. Tumeweza kupata maoni mseto kutoka sehemu tofauti tofauti. Nimpe nafasi sasa hivi kiongozi aweze kuyafafanua mawili matatu. Kama tutapata sehemu nyingineyo ya kwenda tutaelekea, lakini nafikiri umeweza kuyasikia mengi, maoni tofauti tofauti. Kuna yule ndugu yangu mmoja kutoka Kajiado alikuwa anasema hawana kazi, wanataka nyumba, hata kile kidogo cha 100 200 kwao ni mtihani. Unawaambia nini?
Asante sana Rashid. Jinsi ambavyo kitu moja kitafanyika baada ya ku roll out hizi ujengaji wa hizi nyumba za bei nafuu katika kwa gharama ya bei nafuu across the country. Nipe mfano pale katika town yetu ndogo ya Elburgon, mahali ambapo hizo nyumba 210 zinajengwa, kila asubuhi kuna wavulana na wasichana 156 ambao wanapata ajira hapo kila siku. Tunao mpango wa kuzijenga zingine nyumba 3,000 mahali hapo katika eka 10 za hapo Michinda. So kama hao vijana 186 ndio wanaweza kupata ajira kila siku kwa a very small site ya nyumba 220, 210, basi wakati sasa tutakuwa na ujenzi wa hizi nyumba across the country, what do you think the impact katika economy itakuwa? Utapata ya kwamba kutakuwa na kuongezeka kwa circulation of money katika nchi yetu ya Kenya. Hapa Ruiru, wakati ambapo hizo nyumba za pale ziliweza kujengwa, wenyeji waliweza kukubali ya kwamba ile rate ya crime iliweza kwenda chini, kwa sababu watu wengi na vijana wengi wanajihusisha kwa mambo ya crime, sio kwa sababu wanataka, lakini wengi kwa sababu hawana ajira. Kila wakati ukipita hata hapa wakati nakuja show ile ya asubuhi, huwa napata akina mama wengine wamekaa pale kwa kona wakingoja kuitiwa kazi ya mama fua. Huyo mama na wengine wavulana wakitiwa kazi ya kwenda kufyeka around huku kwa compound na nini, hao wakikosa kazi ifike saa 7 hana chakula, ifike jioni amefika wakati wa kwenda nyumbani na bado hajapata ajira, akutane na wewe Rashid ukitoka kazi jioni ukuwa umebeba simu yako. Kwa nini huyo asifikirie aweze kukunyang'anya simu yako? Ndio maana tunasema sio tu ujenzi wa nyumba, ni kwa sababu zaidi ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wako na ajira. Na wakati kila mtu ako na ajira, wakati kila mtu anaweza kuweka chakula mezani, basi hakutakuwa na mwingine kukuuliza umebeba nini. Mambo ya ukiangalia hata ukizingatia hata boma nyingi, ukosefu huo wa kazi umeweza kuharibu hata ndoa nyingi. Mambo ya mental health, ya anxiety, ya watu kukuwa na stress na depression mingi zinakosekana na ukosefu wa kazi. Unapata kwamba hata wale ambao wamesoma hawana kazi, wale ambao hawajasoma hawajapata kazi. Lakini wakati huu hii program inakuwa rolled out, itakuwa kama stimulus package ya kuhakikisha ya kwamba tuna nafasi mingi za kazi. Na wakati Wakenya wengi wako na kazi, wameweza kuweka chakula juu ya meza, mambo ya crime itapungua, mambo ya depression na haya mambo mengine yataweza kupungua. Ni vizuri pia yule ambaye ameuliza hizi nyumba zinapatwaje, na ningetaka kumwambia mambo ambayo nilikuwa naongea kuhusu boma yangu.
Kuna kitu
Unafinya ile alama ya nyota, alafu 8 32 na alama ya reli. So *832#. Ukienda kwa simu yako ya rununu, hata kama ni kabambe, uweke alama ya nyota 832 na alama ya reli, ama ukitaka *832# na uweze kufuata yale maagizo ambayo ni rahisi sana. Utaweza kuchagua project ambayo iko, utaweza kuchagua ile nyumba ambayo unataka, uweze kupata iko wapi, ni ya kiwango gani, na uweze kupata kujua vile ambavyo unaweza kumiliki hiyo nyumba.
Naam, kuna kitu nitakuuliza ambacho umeweza kusema kwa maelezo yako, ulikuwa unafafanua faida zitakazokuja na ujenzi huo. Tumeweza kuona zabuni zikitolewa wakati fulani hapa nchini Kenya, mwanakandarasi anapewa ujenzi, lakini unakuta kwamba ile malighafi inayotumiwa ama ile vile vifaa vinavyotumiwa hata vingine vinatoka katika nchi ya huyo aliyepewa mkandarasi. Huwa ni jambo la kusikitisha sana, wakati ni fursa ya kuwezesha kampuni zetu na maeneo yetu hapa nchini Kenya. Hilo mmelifanyia kazi kweli, kwa sababu isiwe kesho kwamba kuanzia simiti, kuanzia nini nini, yote tukimbilia maeneo mengine kuweza kuleta, ila hali kama tumesema ni mpango ambao utakuwa ni wa Mkenya kwa faida ya Kenya, basi tukitoka nje ni vile ambavyo hatuwezi kuvipata Kenya peke yake.
Asante sana kwa swali lako Rashid, na nikupe tu mfano. Huu mradi wa SGR ambayo inatoka Mombasa kuja Nairobi kwenda Naivasha, na ile sababu tumejipata katika shimo kubwa sana la madeni, sio kwa sababu maendeleo hayakufanyika, lakini kwa sababu yale maendeleo ambayo yalifanyika hapo awali hayakuwa na impact ingine japokuwa huo mradi kwa local economy. Kwa mfano, hii ilikuja, SGR ilijengwa na loan kutoka kwa China. Haya, ikatoka kwa serikali ya China ikaenda kwa bank ya Exim Bank kule China. Mkandarasi akalipua kule China. Na kila kitu ambacho kilitumika kwa kujenga SGR, hizo chuma, hizo simiti, hizo lori, kila kitu kiliweza kutoka nchi ya Uchina. Na unapata ya kwamba hata katika hiyo kandarasi ama katika hiyo loan agreement, ilikuwa ya kwamba ilikuwa ina exempt huyo mkandarasi kutolipa kodi zozote katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kama hiyo kandarasi ingepewa kwa Mkenya na suluhisho ya kwamba lazima simiti ambayo inatumika pale inunuliwe kutoka kwa simiti zetu hapa, lazima zile materials zote ambazo zitatumika katika hiyo reli ziweze kutoka hapa kwetu, basi ungepata ya kwamba ile economic impact ingekuwa nayo katika nchi yetu ya Kenya ingekuwa juu zaidi kuliko tu kwamba tuliweza kujengewa ni reli. Na ndio maana tuliweza kuweka kipengele katika hii sheria yetu kusema ya kwamba lazima zile materials zitatumika katika huo ujenzi zitoke kutoka kwa hiyo area. That to the greatest extent possible, the raw materials, the materials used for the construction of affordable houses will have to come from that place. Na labor pia tukasema ya kwamba sio uchukue mafundi hapa, kwa sababu pengine kama kuna nyumba pengine zinajengwa Kilifi, pengine huko Nairobi wajenzi wa Nairobi wako na ujuzi zaidi kuliko wale wa Kilifi kwa mfano. Napenda kwa mfano. Kwa hivyo yule mkandarasi anaweza kuamua basi achukue mafundi aweke watu 200 kwa SGR, aende kwa basi apeleke pale Kilifi aweze kupata hiyo nyumba. Na hiyo sasa tumekataa katika sheria. Tumesema ile labor ambayo itatumika katika ujenzi hizi nyumba lazima itoke pale, ili tuhakikishe ya kwamba hizi pesa ziweze kubaki katika that town ama katika that constituency ama katika that county. Ukiangalia Rashid, mambo ya ugatuzi wakati ambapo ilikuja, wengi wengi walisema hapana, ni majimbo. Wengi walisema hapana, tumegawa nchi yetu
Kwa maeneo.
kwa maeneo madogo, na wengi hawatatu kuelewa impact yake itakuwa vipi. Lakini sasa wakati tunaweza kupata dispensary inajengwa katika pale kijiji, tunaweza kupata ile ECD ikijengwa na kaunti zetu. Ukiangalia fund kama NGCDF fund wakati ambapo iliweza kuanzishwa, imehakikisha ya kwamba kuna usawa kwa ugawaji wa rasilimali na imeweza kusaidia maeneo yote ya nchi yetu ya Kenya. Na basi je, mpango huu wa nyumba ukiweza kufanyika na ufanyike vilivyo na vile ambavyo Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba atahakikisha kwamba hakuna shilingi hata moja itafujwa, na yule ambaye atafuja hizi pesa basi atakipata cha mtema kuni, na hii miradi iweze kufanywa katika nchi yetu ya Kenya, material ambazo zinatumika katika hii ujenzi ziweze kutoka mahali ambapo hiyo mijengo iko, watu ambao wanafanya kazi Katika hiyo mijengo waweze kutoka pale. Wanafunzi wetu ambao wanasomea karibu na maeneo ambayo hizi mradi inafanywa waweze kupata internship. Wale kusoma kwa site lakini hawana certificate, tutume NITA waweze kupewa vyuo. Wewe huoni itakuwa na revolution na kubwa sana katika ekonomi yetu ya nchi ya Kenya?
Naam, bila shaka na imani kwamba itakuwa hivyo. Mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, tukirudi nitakuwa nampa nafasi ya awamu yetu ya mwisho tuzungumze naye. Kitu ambacho utakaowaambia Wakenya baadaye ni imani kwamba pesa zao zitatumika ipaswavyo. Na wengi wanasema Rashid, tumemsikia mpango mzuri, lakini je, hii hela itatumiwa ndivyo sivyo, alafu baadaye tulalamike tupate skando nyingine, ama pesa yetu iko mikono salama? Tukirudi nitakuwa nampa nafasi kiongozi atuzungumzie kwa kirefu zaidi. Je, pesa yetu iko salama ama pesa yetu haiko salama? Mengi baada ya muda usio mrefu.